Msimu uliotamatika MVP wa Ivory Coast ilikuwa ni Pacome Peodoh Zouzoua. Msimu huu MVP wa Ivory Coast ni Jean Charles. Ni miongoni mwa wachezaji wadogo mno, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kusakata kabumbu. Taarifa za kufikia wewe mwanamichezo mwenzetu kwamba hapa unakutana na mfalme wa tetesi na nakupa za moto mno. Jean Charles ni mnyama kuanzia hivi tunavyozungumza ma MVP wawili kutoka Ivory Coast kwenye misimu tofauti tofauti wanakuja kukipiga ndani ya ardhi ya Tanzania kwenye timu kubwa, moja Simba, moja Yanga. Jina langu naitwa Nicholas John, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee hiki ambacho tumekuandalia. Kubwa zaidi tutakwenda kuzungumza na Diego, agent wa wachezaji wengi hapa nchini Tanzania. Dili hili limekaaje? Yeye kama agent pia zimefika mezani kwake, labda maagent wenzio wamemwambia kwamba Jean Charles ni mnyama ama bado taarifa hizi hazijafika mezani kwake. Mambo vipi bro?
Njema kabisa Cisco.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko unajua unapouliza niko vizuri, unasema tuko vizuri kwa sababu niko mimi na Jumba hapa.
Yeah. Najumba, mko vizuri?
Tuko vizuri.
Bwana Jean Charles inasemekana ni mnyama.
Ndio.
Taarifa za kuaminika mno za kikachero kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana bwana mdogo huyu ni MVP kule Ivory Coast na tayari ameshamalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unautazamaje huu usajili? Mimi sisemi kama tetesi, nasema kama kitu ambacho kimekamilika, bado tu kutambulishwa.
Yes, Jean Charles Ahoua nyota ambaye naweza kusema alikuwa anakipiga klabu ya Stella Adjame nchini Ivory Coast.
Yes.
Nina taarifa sahihi kwa sababu wakala ambaye anamfanyia kazi, yani ile kampuni ya uagency ambayo inamshikilia mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 kwa sasa, iko kwenye mazungumzo mazuri ya stahiki zake kuziweka sawa, lakini kile kishika uchumba ule mkataba wa awali ule, kwa maana ya ada ya uhamisho, tayari Simba walishakwisha kuitoa, walishafikia makubaliano.
Yeah. Ndio. Okay.
Mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea ni maslahi yake, ni mchezaji binafsi.
Ndio.
Ile ada wamemalizana nayo, wameifikia maslahi binafsi.
Okay.
Nazungumza hii kwa sababu ni taarifa rasmi naweza kusema, kwa sababu iki chanzo ni cha kuaminika, kwa sababu nazungumza nao na timu ambayo tunafanya kazi kwa ukaribu zaidi kutokea Ivory Coast, Benin.
Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Huwa wananieleza zile taarifa nyeti za usajili, ndio maana nakuwa na faida hiyo ya kufahamu. Lakini kwa namna ambavyo anaweza kuisaidia Simba ni 50-50.
Yeah.
Kwa sababu gani? Simba wanaandaa project. Ukimchukua Jean Ahoua sasa hivi ni mchezaji wa project, miaka 22, bado hajafikia climax yake, ule umri ule ambao anakuwa na uzoefu wa kutosha, kwa maana ya exposure, experience ya kutosha, bado hajafika.
Okay.
Hana misimu mitano ya kucheza ligi kuu, bado kijana mdogo ambaye anatazamiwa, tunaita potential player, anatazamiwa kuja kufanya vizuri siku za usoni.
Okay. Yes.
Na maana Simba wameenda kumuwahi akiwa bado bwana mdogo. Simba changamoto alionayo, nitatoa mfano ili wanaotazama wapate faida ya kuelewa zaidi ninachokimaanisha ni kipi.
Yeah. Okay.
Unaiona Young Africans kwa hivi sasa. Young Africans wanarekebisha au wanaboresha kile ambacho wamekiandaa.
Yeah.
Yaani Yanga wanajua wanatafuta nini.
Yes.
Simba bado hawajajua wanatafuta nini.
Nini? Okay.
Kwa maana ipi? Simba kile walichojaribu kufanya kwa miaka karibuni kimeonekana kugota ama kufeli kabisa.
Yeah. Yes. Yeah.
Hawajui, hawana ile confidence ya kwamba wakifanya itatiki au itagoma tena. Hawana hiyo hakika, kwa sababu mara zote tuliona tambulisho tofauti tofauti za wachezaji wa kigeni walizozifanya zilikuja kugota, tunaona mbele ya macho yetu, si ndio?
Yeah.
Simba sasa hivi wanaleta ni kama kurusha shilingi, ikitua mwenge, ikitua bichwa, tutajua mbele ya safari.
Ndio.
Wanamleta Kinda sasa hivi Simba. Kwa nini nasema hivyo? Wanamleta Kinda lakini walishindwa kumvumilia Peter Banda. Sio, unanielewa?
Yes.
Banda walimleta kwa maana aje akuwe na timu, si ndio?
Yeah.
Aje asimame kwenye timu mbeleni huko, yeye awe ni chanzo cha identity ya klabu.
Ya club. Very sure.
Banda yuko wapi?
Amesepa.
Kapata majeraha kidogo. Kama issue ni majeraha, una uhakika gani wanaokuja hawatopata? Si tumeona kwa Kramo.
Yes.
Kramo ni mchezaji wa kigeni bado ndani ya Simba, msimu mzima amekaa nje, Simba wanamuacha.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Je, itakuwaje kwa hao wanaokuja? Of course, tunamuona Pacome Zouzoua ameclick mapema ndani ya timu ya Young Africans, eh?
Yes.
Lakini fame yake ameipata baadaye.
Yeah.
Yaani ile kuimbwa ile, kumbuka ligi ilianza naimbwa Maxi Mpia Nzengeli, si ndio?
Yeah.
Pacome amekuja kujipata baadaye huku, lakini hakuwa mbovu. Yanga wakutaka kutengeneza pressure kwake. Changamoto Simba sasa hivi kila ambacho wanakifanya wanataka wakilembe
Yeah.
kwa maneno mazuri.
Yes.
Tuwaache wacheze. Wachezaji wanaokuja wastani wao ni miaka 20 20, waache wacheze, alafu namba zije ziwahukumu mbeleni. Tusianze kuwatwika mzigo mkubwa ambao pengine wao hawakuwahi kuishi pressure namna hiyo huko walipotoka.
Yes. Ni kweli.
Tunafahamu Tanzania tunawaimba sana wachezaji, tunatengeneza mazingira ya kuwatukuza.
Yeah.
Je, wataweza kubeba pressure za namna hiyo? Swali liko hapo, lakini ni mchezaji mzuri Jean Charles Ahoua. Kwa maana ipi? Mchango wa magoli 21 kwa msimu si jambo dogo.
Yeah. Very sure.
Ukiangalia Aziz Ki mchango wake ni wastani wa magoli 20 na ngapi, Faisal Salum 20 na ngapi hivyo, hawafiki sana kwenye 30.
Yeah.
Yeye ana mchango wa magoli 21 ligi ya Ivory Coast, magoli 12 assist 9, sio jambo dogo.
Yeah.
Kiungo mshambuliaji ni nafasi ile ile ambayo anacheza Chama, tusubiri apewe nafasi tuone.
Yes. Na anatajwa kama mrithi wa Chama ndani ya Simba.
Yes, sasa ndo hilo ambalo nimezungumza hapa, isije tukaanza kumbebesha pressure ya Chama
Yes.
kwamba hapa aliyetoka ndo huyu hapa bwana, wewe umekuja kuvaa viatu vyake, mchezaji akashindwa kuperform kwenye ile level ambayo hata kufikia ile level ambayo alikuwa anaiperform ndani ya Ivory Coast. Na kukumbusha tu au nikung'ate sikio, nimemsikia Chirwa akizungumza na moja kati ya kituo kikubwa cha habari nchini, EFM, amesema ligi ya Bongo ngumu, mchezaji anaweza akawa yupo vizuri lakini akaja hapa
Yeah. Yes. Kuna nyakati alirudishwa na Msuva. Msuva akamshauri, bwana, rudi nyumbani kajitengeneze urudi.
nenda kajitengeneze. Sio mara moja, sio mara mbili ya kina Pacome wakipata taa muda kidogo wana ndege Ivory Coast.
Yes.
Ligi ngumu isheke.
Ni kweli.
Ukija kichwa kichwa,
Utarudi kichwa kichwa. Wala ni Diego mashuhuri huyo, agent wa wachezaji wengi sana kwenye ardhi ya Tanzania.
Ndio.
Amezungumza mengi sana na mazuri juu ya kinda huyo ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni MVP mwingine huyo. Je, atakuja kuonyesha bado barobaro, yani kijana mchanga kabisa, damu inachemka, wana Simba wanamsubiri kwa hamu, na inatamkwa kwamba yeye huenda akawa mrithi wa mwamba wa Lusaka. Tusubiri kuona, tusimalize maneno. Wanasema usinene ukamala, na sisi hatutaki kumaliza. Lakini taarifa njema ni kutoka Tannice, ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kutengeneza mapool table mazuri mno. Wanasambaza kwa bei nafuu na bei yao bwana, hautakuja kujutia. Fanya hivyo ili uweze kujitengenezea okoto zaidi kupitia Tannice. Jina langu naitwa Nicholas John. Diego Mashuhuri amezungumza, nyuma ya kamera Brian James. Kwa heri.